Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevunja mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la kahawa na kumwagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuchunguza mwenendo wa mfuko huo tangu ulipoanzishwa. Tupate taarifa kamili.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wadau wa zao hilo kwenye kikao cha kujadili maendeleo ya zao la kahawa alichokiitisha mjini Dodoma, na kuongeza kuwa amechukua hatua hiyo baada ya kubaini kuwa uundwaji wa mfuko huo si wa kisheria.
Tumetengeneza utaratibu wa kuunda chombo kinachochukua fedha kwa wakulima kwa kazi zile zilizofanywa na bodi. Na mkakati wa sasa ni kupunguza urasimu na njia zozote zinazokwaza kwaza jambo hili kwenda. Sasa hakuna CDTF kuanzia sasa.
Aidha, ameagiza kufungwa kwa ofisi za CDTF ili kupisha uchunguzi na baada ya hapo CAG kukamilisha uchunguzi na kukabidhi ripoti. Kazi zote zilizokuwa zinafanywa na mfuko huo zitafanywa na bodi ya kahawa.
Shughuli zote za CDTF zitafanywa na bodi. Shughuli zote za CDTF za kusimamia minada, kusimamia maendeleo ya kilimo cha korosho, kahawa, zote bodi. Na mtu wa bodi ukishindwa kufanya hayo tutakuondoa. Kazi yako bodi ni kusimamia maendeleo ya zao la kahawa. Maendeleo ya zao kahawa, unafanya monitoring kuanzia kilimo, unasaidia upatikanaji wa pembejeo, unafuatilia pembejeo zinapatikana wapi, kama wewe una fedha huko unapeleka kama ni bure, kama ambavyo wengine wamefanya, utafuatilia mpaka kwenye minada, wewe ndio utatoa matangazo, utakwenda kuwapa mrejesho wa mikoa wazungumze kwenye AMCOS zao, na utafiti utaufuatilia wewe, na tukishindwa tutakufuata wewe.
Kuhusu halmashauri zote zinazolima kahawa nchini, Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kuanzishwa kwa vitalu vya miche ya kahawa na kisha kuigawa bure kwa wakulima, huku akitaka Wizara ya Kilimo itumie vyuo vyake vya kilimo kuanzisha vituo vyake vya utafiti vitakavyofanya kazi ya utafiti wa zao hilo.